Naam, karibuni kwa mara nyingine katika kipindi chetu cha Kiswahili. Wacha tukaweze kupitia karatasi la Kiswahili la gredi ya 6 ambalo ni karatasi ambalo walifanya mwaka wa 2023. Soma kifungu kifuatacho, kina nafasi 16 hadi 20. Umepewa majibu manne hapo. Chagua jibu lifaalo zaidi kati ya yale uliyopewa. Tutasoma. Kuwa na afya yaani pengo bora ni jambo muhimu kwa binadamu. Mlezi wangu husema kuwa lishe bora na mazoezi ya viungo vya mwili ni njia pengo ya kutupatia afya njema. Yeye huhakikisha kwamba pengo, matunda, mboga, mihogo na maharagwe pengo wingi. Tukiwa na afya njema, tutaweza kufanya kazi kwa bidii kama pengo. Kwa hivyo, haya ndiyo majibu ambayo wanafunzi walifaa kuandika. Kuwa na afya, yaani siha, bora ni jambo muhimu kwa binadamu. Mlezi wangu husema kuwa lishe bora na mazoezi ya viungo vya mwili ni njia nzuri ya kutupatia afya njema. Yeye huhakikisha kwamba tunakula matunda, mboga, mihogo na maharagwe kwa wingi. Tukiwa na afya njema, tutaweza kufanya kazi kwa bidii kama mchwa. Kwa hivyo hayo ndiyo majibu ambayo wanafunzi walifaa kuandika katika maswali haya ya mtungo. Twende kwa swali la 21 hadi 30 na maagizo yanasema hivi. Kutoka swali la 21 hadi la 30, chagua jibu sahihi. Swali la 21. Chagua umoja wa majembe yatatumiwa kupalilia mipapai yao michanga. Majembe yatatumiwa kupalilia mipapai yao michanga. Kwa hivyo hapa mwanafunzi ilifaa akaweze kufahamu umoja wa sentensi hii, na hasa anapofahamu umoja akaweze kujua, je, sentensi hii baadhi ya nomino ambazo zimetumika zimo katika ngeli gani, ndiposa atakuwa na uwezo wa kuteua umoja ambao unafaa. Kwa hivyo utapata kwamba katika swali hili ngeli ambayo imetumiwa ni ngeli ya lia na ngeli ya ui. Jembe linapatikana katika ngeli ya lia, wingi ni umoja ni jembe na wingi ni majembe. Na mpapai hupatikana katika ngeli ya ui, wingi ni mipapai na umoja ni mpapai. Kumbuka hapa tunaporejelea mpapai tunarejelea mmea, haturejelei tunda. Tunda ni papai. Kwa hivyo jibu mwafaka ambalo mwanafunzi ilifaa akaweze kuteua ni cha. Jembe litatumiwa kupalilia mpapai wake mchanga. Kisha tunalo swali la 22 ambalo linasema chagua jibu sahihi kujaza pengo. Na swali linasema hivi: Jakaya amekuwa akiwasaidia pengo zamani. Jakaya amekuwa akiwasaidia pengo zamani. Kwa hivyo kati ya majibu ambayo tumepewa pale, jibu mwafaka ambalo mwanafunzi ilifaa ateue ni tangu. Da. Jakaya amekuwa akiwasaidia tangu zamani. Swali la 23. Ukitaka kwenda chooni utamuomba mwalimu ruhusa kwa kumwambia unataka kwenda. Kwa hivyo hapa mtahini alikuwa anajaribu kuzungumzia kuhusu maneno ya heshima na adabu. Maneno ya heshima na adabu. Na ni kazi ambayo wanafunzi wa gredi ya 6 wanafunzwa katika silabasi. Kwa hivyo neno la heshima ambalo tunatumia badala ya chooni ni msalani. Cha msalani. Mwalimu ruhusa Samahani, ukitaka kwenda chooni utamwomba mwalimu ruhusa kwa kumwambia unataka kwenda msalani. Nambari ya 24. Matu ni fundi wa nguo. Rinda la Ana limeshonwa na Matu. Kwa hivyo Ana pengo rinda na Matu. Hapa sehemu ambayo inatahiniwa ni sehemu ya mnyambuliko wa vitenzi. Mnyambuliko wa vitenzi hasa kauli za Kiswahili, kauli ambazo tunazungumzia ni kauli za kutenda, kutendeana, kutendewa, kutendeka. Kwa hivyo Matu ni fundi wa nguo. Rinda la Ana limeshonwa na Matu. Kwa hivyo Ana ameshonewa rinda na Matu. Hapa ni kauli ya kutendewa. Cha. Swali la 25. Chagua jibu sahihi kujaza nafasi. Mlango pengo darasa ni safi. Mlango wa darasa ni safi. Mlango wa darasa ni safi. Hapa ni viambishi vya a unganifu. Viambishi vya a unganifu. Kisha swali la 26. Mjomba wako alikuletea zawadi juzi. Ikiwa leo ni Jumamosi, mjomba wako alikuletea zawadi siku gani? Hapa mtahiniwa anatahiniwa kuhusu nyakati mbalimbali, nyakati hasa wakati mbalimbali. Kwa hivyo hapa mwanafunzi hili swali yafaa akaweze kulijibu vipi? Ataanza na kuandika leo. Samahani, mjomba wako alikuletea zawadi juzi. Kwa hivyo utaanza na juzi, kisha uorodheshe siku ambazo zinafuata juzi kuanzia ukienda chini. Kwa hivyo tunapoandika juzi, tuko na juzi, jana, leo, kesho, kesho kutwa. Kwa hivyo tunapoandika juzi, juzi itakuwa ni, ikiwa leo ni Jumamosi, juzi ilikuwa ni Ijumaa. Samahani, ikiwa leo ni Jumamosi, jana ilikuwa ni Ijumaa, juzi itakuwa ni Alhamisi. Kwa hivyo jibu sahihi ni Alhamisi. Swali la 27. Tamu ni kwa uchungu ilhali mwepesi ni kwa. Swali la 27 hapa wanajaribu kutahini kuhusu vinyume vya vitenzi, vinyume vya vielezi, samahani si vitenzi, vinyume vya vielezi. Na tamu ni kwa chungu ilhali mwepesi ni kwa mzito. Kinyume cha mwepesi ni mzito, na kinyume cha mkubwa ni mdogo. Kinyume cha mpana ni mwembamba, na kinyume cha mnene ni mkonde. Swali la 28 linasema kwamba chagua jibu linaloonyesha ukanusho wa sentensi ifuatayo. Hapa mtahini anajaribu kuzungumzia kuhusu kukanusha, ukanushaji wa sentensi. Kwa hivyo sentensi inasema hivi: Munira amesoma kitabu hicho. Munira amesoma kitabu hicho. Na tunapozungumzia kuhusu ukanushaji, mwanafunzi afaa ajue viambishi ambavyo vinatumika katika ukanushaji ni viambishi vya si, ha, hu. Si, ha, hu. Na tunapokanusha tunakanusha vitenzi, hatukanushi nomino, hatukanushi kielezi, hatukanushi kiwakilishi, tunakanusha vitenzi. Na tunapokanusha vitenzi inafaa uzingatie wakati ambamo sentensi ambayo umepewa ilimo. Kwa hivyo sentensi yetu imo katika hali timilifu. Munira amesoma kitabu hicho, hali timilifu. Na tunapokanusha vitenzi ambavyo vimo katika hali timilifu tunatumia ja, tunatumia kiambishi ja. Kwa hivyo jibu ni da, Munira hajasoma kitabu hicho. Twende kwa jawabu atuone ni ukanushaji wa sentensi gani. Munira hasomi. Hasomi. Hiyo inadhihirisha wakati uliopo, anasoma. Ingekuwa Munira anasoma kitabu hicho. Tunapokanusha sentensi hiyo tunasema Munira hasomi kitabu hicho, hasomi. Ba, Munira hatasoma. Hatasoma. Huu ni wakati ujao. Kwa hivyo sentensi ingekuwa Munira atasoma kitabu hicho, na tunapoikanusha tutakanusha kwa kusema Munira hatasoma kitabu hicho.
Jawabu cha linasema Munira hakusoma kitabu hicho. Huu ni wakati ambao uliopita, li, kiambishi li. Munira alisoma kitabu hicho. Tutasema Munira hakusoma kitabu hicho. Twende kwa swali la 29 ambalo linasema mtu anapomhimiza mwenzake kufanya kazi tunasema anamtia shime. Je, mtu anapomsaidia mwenzake katika jambo fulani huwa? Kwa hivyo hizi ni nahau na semi ambazo pia zinafunzwa katika gredi ya 6. Kwa hivyo tunasema unapomsaidia mwenzako katika jambo fulani tunasema unampiga jeki, unampiga jeki. Swali la mwisho ambalo ni la 30 linasema kwamba Katana na Kombo hawapendi kushirikiana na wenzao kufanya shughuli za vikundi darasani. Chagua methali inayoweza kutumiwa kuwashauri kubadilisha tabia hii. Kwa hivyo kumbuka katika gredi ya 6 pia tunaguzia kuhusu methali za ushirikiano na umoja. Methali za umoja na ushirikiano. Kwa hivyo hapa mtahini ilifaa kaweze kuchagua methali ambayo inahimiza ushirikiano. Na methali ambayo inahimiza ushirikiano ni jifya moja haliinjiki chungu. Jifya moja haliinjiki chungu. Kwa hivyo, hivyo ndivyo wanafunzi walifaa wakaweze kushughulikia karatasi hili. Kwa hivyo, asanteni kwa kutazama, na iwapo huja subscribe, wacha ukaweze kufanya hivyo ili tukaweze kukuza na kuweza kueneza lugha hii ya Kiswahili.